Wananijua, watu wa Wajir wananijua, mimi sio mtu wa kutumiwa na sijawahi tumiwa na mtu. Mimi huwa nafanya jambo kulingana na akili yangu na roho yangu. Mimi ninaamini kwamba, na nitasema leo, nitasema kesho, nitasema kila siku, ninaamini kwamba hii nchi yafaa kutetewa. Kuna watu wamedhulumiwa, ardhi yao yachukuliwa, kuna watoto wamepigwa tear gas, na mimi kama mama nitaongea leo, nitaongea kesho, siwezi tumiwa. Kama kuna mtu anatumiwa, pengine ni spika anatumiwa, asitekeleze jukumu lake ya bungeni.
Vile vile pengine tukimalizia malizia, manake muda wetu unakwenda sana, Mheshimiwa Gedi. Katika uchaguzi huu wa mwaka 2022 unatafuta kiti gani kule Wajir?
Mimi natafuta tu hii yangu, hamna bado hatujasonga. Tumalize awamu ya pili kwanza. Kuna kazi mingi ambayo nimeanzisha, lazima nimalize. Kazi mingi sana nimefanyia wamama, vijana, watu walemavu, watu wangu wa Wajir bado wananihitaji, niwashikilie na niwatetee kwa bungeni, na zile kazi nimeanzisha inahitaji awamu nyingine ya pili nimalize. Nikishamaliza nipate second term, nitakuja kusema kama nitastaafu kwa siasa, niende nikae na watoto ama nitatafuta kiti kingine, lakini bado sasa hivi nafanya tu, natafuta tu kiti cha women rep.
Kuna mtazamaji mmoja hapa kutoka Wajir anauliza, muulize mheshimiwa vipi, anasema anataka tumchague tena ilhali katika kaunti yake wanawake na watoto wanazidi kupata tabu na kutokana na baa la njaa, na hatumuoni akizungumza katika serikali, katika bunge tupate msaada. Anapiga siasa tu. Kwa nini wakuchague wakati watu wako wanaumia na njaa?
Huyo msemaji anaitwa nani? Hana jina.
Endelea.
Ningemkumbusha kwamba kabla Ramadhani jaanza nilikuwa Wajir na Waziri Profesa Kobia, na nikapeleka chakula mingi sana kwa kila sub county ya Wajir, na pia maji watu wanafanyiwa water tracking. Leo kama ni mtu kutoka Wajir nataka kumwambia leo chakula yalikuwa yanapeanwa, na sio chakula ya serikali, ni chakula ya mfuko yangu. Na mimi kama kuna watu wa Wajir wananijua, kila Ramadhani, mwezi wa Ramadhani huwa mimi nalishanga watu maskini. Lakini akumbuke kwamba Fatuma Gedi sio governor wala sio member of parliament, ni women rep na bajeti yake ni kidogo, na hiyo kidogo bado mimi najaribu sana.
Vile vile kumekuwa na matatizo ya maji,
Na serikali kuu naye imefanya kazi mingi sana. Sasa hivi kuna maji, water truck inaendelea, chakula imepelekwa ya kutosha na bado yaendelea.
lakini
Kama ni mtu yuko Wajir,
bado kuna matatizo makubwa ya maji, Mheshimiwa Fatuma Gedi.
matatizo yapo Swale, lakini ujue Mwenyezi Mungu ndo analeta kiangazi na Mwenyezi Mungu ndo analeta mvua. Kwa hivyo sisi ni binadamu, yale kidogo tunafanya, lakini ni Mwenyezi Mungu tu ndo tunaomba atusaidie. Binadamu yale unaweza fanya ni kidogo sana.
Mwisho kabisa, kuna mazungumzo kwa sekunde 30 kumalizia. Kuna mazungumzo kuhusiana na running mate kwa upande wa Azimio na vile vile kwa upande wa Kenya Kwanza. Leo wanawake wa Azimio walikuwa wakizungumzia umuhimu wa kuwa pengine na Martha Karua katika running mate kama running mate wa Raila Odinga. Unazungumziaje swala hilo la running mate na wanawake katika nafasi hiyo?
Swale kwanza, mimi ni mojawapo, mimi wale wanapigania sana wamama wakuwe kwa nafasi ya uongozi ya nchi, sio kule juu pia paka huko chini. Wamama wengi tunataka na tunatetea kwamba wamama wengi wachaguliwe wakuje bungeni ama wachaguliwe wakuwe gavana. Lakini maneno ya women, maneno ya running mate, wajua the presidential candidate pia najua na naamini sana ni mtu tangu zamani maisha yake yote alikuwa anatetea haki za jinsia, na alikuwa mahali popote yuko anatetea kuhakikisha kwamba kuna uongozi wa wakina mama. Kwa hivyo sisi tunaomba na tunapenda kama wamama tusikie tu na tujisikie kama vile nchi zingine kwamba tumepata deputy president mama, lakini unajua uamuzi ni wake, yeye ndo anajua ni nini anataka, nani anamletea kura, manake lazima pia ni kura ikuje, nani anaweza fanya kazi na yeye kwa utaratibu, washikane, manake tuko na shida mingi sasa hivi.
Asante.
Umeona Tuko na deputy president ambaye haheshimu president, tuko na deputy president hana heshima.
Asante. Asante. Asante.
Tunataka Raila tumpatie nafasi ajitafutie deputy president, sio kama Ruto, lakini deputy president mzuri ule atamheshimu, atamsaidia kazi, ataunganisha Wakenya.
Asante. Shukran sana. Shukran sana. Asante.